Kutoka USAID. Tafadhali karibu sana mkurugenzi wa PACT Tanzania. Tumpigie makofi wakati anakuja kutoa salamu.
Asante sana mshereheshaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, Naibu Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Mwanaidi Hamisi, Naibu Waziri wa Wizara ya Maendeleo, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa kaka yangu msomi Wakili Amon Mpanju, Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, waheshimiwa meza kuu, natambua uwepo wako na ukuu wenu. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi uniruhusu nifate nyayo za dada yangu Dr. Nandera kutambua meza kuu na wadau wote wakuu waliopo, badala ya kutaja mmoja mmoja. Na kwa maneno hayo niseme itifaki imezingatiwa. Nami nachukua nafasi hii kubwa sana kumshukuru Mungu kwa kutupa kibali kuwepo mahali hapa. Lakini pia niseme furaha yangu kubwa siku ya leo kuwepo katika mkutano huu muhimu sana mkubwa wa maafisa ustawi wa jamii. Kwa upande wa kwangu nikiwakilisha shirika la PACT Tanzania, tunatambua mchango mkubwa sana wa maafisa ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii hoye! Ustawi wa jamii hoye! Watoto, asante sana, nashukuru. Na hiyo ndo chachu yetu, ustawi wa watu. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi uniruhusu nisemee kidogo tu kuhusiana na shirika la PACT Tanzania na mradi wa Achieve katika kuongeza chachu ya ustawi wa jamii kwa hapa Tanzania. Shirika la PACT ni shirika la kimataifa lisilokuwa la kiserikali, linafanya kazi takriban katika nchi 40 na Tanzania ni mojawapo ya hizo nchi. Na afua zetu zimejikita katika swala zima la afya, lishe, elimu, kuimarisha uchumi hasa wa watu walio katika mazingira magumu au niseme mazingira hatarishi. Lakini pia kazi yetu kubwa imekuwa ni kufanya kazi na serikali katika kuangalia swala zima la makuzi na maendeleo ya familia. Na hapa kila mgeni, kila aliyetangulia kusema amesemea masuala mazima ya familia ambayo inaanza na malezi na makuzi. Na huko ili kuweze kuimarika, tunahitaji mifumo sahihi, tunahitaji rasilimali watu, tunahitaji fedha za kuwezesha maafisa ustawi wa jamii kutekeleza kazi zao. Ndugu mgeni rasmi, mimi nilipoambiwa kwamba basi katika hafla hii tutakuwa na mgeni rasmi kutoka Wizara ya Fedha, roho yangu ilitakasika na nilifurahi sana, nikasema sasa hapa tumepatia, kwa maana wenye mfuko wao wako hapa, na sisi katika masuala mazima ya ustawi wa jamii, najua kwamba Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum wanapambana kweli. Na hapa kiongozi wangu mkuu, kaka yangu wakili msomi, ameongea umuhimu na ukubwa wa masuala ya ustawi wa jamii na kumpongeza Dr. Nandera kwa kazi kubwa anayoifanya. Ni kweli kuna mambo makubwa sana ambayo yanaendelea, ambayo yamefanyika. Lakini wakati naendelea, nitapenda kutoa maombi yangu ambayo najua kwamba hata waziri hii hasa kupitia ustawi wa jamii wangependa kuyaongea na kukuomba sana utakaporudi na hasa mtakapokuwa mnaandaa budget, miongozo ya bajeti ijayo, basi swala la ustawi wa jamii liweze kupewa pia kipaumbele. Na mgeni rasmi, nasema hivyo kwa sababu kuna hatua kubwa sana ambazo zimepigwa kwa kweli katika kuhakikisha kwamba huduma za ustawi wa jamii zinaboreka. Lakini hizi huduma kuboreka, lazima kuwepo na mifumo, lakini lazima pia wilaya zetu ziweze kutambua umuhimu huo, hasa katika swala la Budget. Sasa niseme kwamba kupitia shirika la PACT, hasa mradi wa Achieve ambao unafadhiliwa na mfuko wa Rais wa dharura wa kupambana na ukimwi PEPFAR, kupitia shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani USAID, nasi tunajivunia kuwa chachu katika kuleta maendeleo, katika kuhakikisha kwamba huduma za ustawi wa jamii zinaendelea kufanya vizuri. Na kwa nafasi hiyo, kabla sijasahau, nipende kuwashukuru sana shirika la USAID Tanzania kupitia PEPFAR kwa ufadhili wao katika kazi nyingi ambazo tunazifanya kupitia mradi wa Achieve, lakini pia na miradi mingine kama ya Kizazi Hodari, kuleta chachu katika maendeleo, lakini pia kuhudumia makundi maalum. Kwetu sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejikita katika kuhudumia watoto walio katika mazingira hatarishi. Mradi wa Achieve ulianza tangu mwaka 2020 na mpaka sasa unaendelea, utakuwepo mpaka mwaka 2026. Lakini katika kipindi hiki yako mambo makubwa sana tunayojivunia. Pamoja na kufanya kazi na serikali, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na TAMISEMI, tumefikia watoto wengi na familia nyingi, takriban zaidi ya watu 800, watoto, vijana na familia zao kwa huduma mbalimbali. Kwetu katika shirika la PACT Tanzania kupitia mradi wa Achieve, nafikiri tuna msemo huu ambao tunasema kwamba ukitaka kumwezesha mtu mpatie nyavu, lakini sisi tumekuwa tukitoa vyote viwili, Mheshimiwa rasmi, kwa maana kwamba tunatoa samaki na tunatoa nyavu, kwa sababu tuwe wa kweli. Leo mtu ana njaa, anahitaji chakula, ndio utampa nyavu, lakini hiyo nguvu ya kufika kuvua samaki ataitoa wapi? Kwa hiyo unaanza unampa samaki, alafu unampa nyavu. Ustawi oye! Sasa ni kupitia hayo tumeweza kuona matokeo chanya. Najua muda hautoshi, kwa hiyo naomba moja kwa moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, niende kwenye maombi yangu walau matatu. Na kwa kweli hapa ninapoongea, pamoja na kwamba ni mkurugenzi mkazi wa shirika la PACT Tanzania, mkurugenzi wa mradi wa Achieve, lakini naongea pia kama Mtanzania kwamba katika miaka kadhaa zaidi sasa ya 20 katika sekta hii ya kufanya kazi na serikali katika kuimarisha masuala ya ustawi wa jamii, nimekuwa nikiona hatua kwa hatua tunapiga hatua ndogo ndogo. Nafikiri mtakubaliana na mimi kwamba miaka kadhaa ya nyuma, ukirudi nyuma miaka kama 15, wilaya nyingi zilikuwa hata hazina maafisa ustawi wa jamii. Ukweli eh? Lakini sasa tunaona chumba hiki kimejaa maafisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo pia niipongeze serikali kwa kuliona hilo na kwa kuendelea kulipatia kipaumbele. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, bado haijatosha. Kwa hiyo tuna maombi yetu na mimi nayaleta pia kama Mtanzania, mdau pia wa masuala ya ustawi wa jamii, lakini pia nikiwakilisha shirika la PACT Tanzania na mradi wa Achieve. Zipo hatua tofauti tofauti ambazo zinafanyika kwa upande wa serikali, wizara hii. Sasa niende moja kwa moja kwa mambo ambayo sisi pia tunajivunia kama shirika la PACT Tanzania ambayo tumechangia kupitia mradi wa Achieve, ili masuala ya watoto, wanawake na makundi maalum yaweze kufanyika vizuri kupitia ustawi wa jamii, tunahitaji mifumo. Sasa iko mifumo mbalimbali ambayo inatengenezwa na Wizara ya Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto. Mimi niombe mgeni rasmi kupitia meza yako kuu na wadau waliopo, tuendelee kuwasapoti wizara hii ili iweze kukamilisha mpango wake kabambe wa kutengeneza mfumo jumuishi wa usimamizi wa huduma za ustawi wa jamii, yani Comprehensive Social Welfare Management Information System. Mfumo huu ni wa kimkakati, utaleta mabadiliko makubwa kwa huduma za ustawi wa jamii pamoja na kusomana na mifumo mingine hasa ya afya. Huu mfumo maana yake ni nini? Ni kwamba ili tuweze kutoa huduma lazima tuweze kutambua kwanza wanaohitaji huduma, tuweze kutambua ni wangapi, tuweze kutambua wako wapi na tuweze kujua kwamba tunahitaji kufanya nini. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, niwaombe sana meza yako kuu na wadau wengine tuweze kusapoti mfumo huu ili uweze kufanikiwa na utaleta chachu ya maendeleo. Lakini ombi langu la pili, Ambalo sitaacha kulisema, na hasa kwa kweli kama Mtanzania, kama nilivyosema mwanzoni, huduma za ustawi wa jamii nyuma zilikuwa hazitambuliki. Mdogo mdogo tumeenda na wataalamu wakubwa sana wa wizara, umeweza kutambulika na kazi zenu, waheshimiwa wangu, marafiki zangu, ndugu zangu, maafisa ustawi wa jamii zinaonekana. Lakini tutumie meza hii sasa kumuomba mheshimiwa mgeni rasmi ili aweze kuimarisha zaidi kule chini. Sasa kuna mpango kabambe wa bajeti ya afua za ustawi wa jamii katika halmashauri, the CC SOP. Naweza nikaisema hii ikaonekana labda kwa sababu ya wizara yako ikiwa bado labda ni mbali, lakini Dr. Nandera, nikuombe kwamba baada ya hapa uchukue nafasi ambayo tunayo ya kumuelezea mheshimiwa mgeni rasmi mpango huu wa CC SOP ambao sasa umeingizwa kwenye plan lab ili halmashauri zinapoenda kubajeti ziweze kuhakikisha kwamba afua za ustawi wa jamii zinaingizwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua kwenye ofisi yako mnayo mandate kubwa sana, na ndio maana mwanzoni nilisema kwamba nilipojua kwamba wizara hii ndio inakuja kutufungulia kikao hiki nikasema nimefurahi. Kwa hiyo niombe mnapotoa miongozo kwa halmashauri, miongozo ya bajeti, wanapoenda kubajeti kila halmashauri basi isisitizwe kutoa kipaumbele cha kuhakikisha kwamba bajeti za ustawi wa jamii zinaingizwa na zinapoingizwa zisikatwe, ziendelee kuwepo ili kuwawezesha maafisa ustawi wa jamii watende kazi yao kwa ufasihi na kwa uwezo wa kuweza kuwafikia wale ambao wanahitaji zaidi. Kama nilivyosema, ninayo mengi ya kusema, lakini nawapongeza sana maafisa ustawi wa jamii, nawapongeza sana Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kazi kubwa iliyotukuka na kwa kazi ambayo ina kibali mbele za Mungu. Hongereni na asanteni sana kwa kunisikiliza.